Haleluya wapendwa. Leo tukiwa tunaendelea na maandalizi yetu, maandalizi, nilisema kwamba hii ni wiki ya maandalizi, tunajiandaa na siku nzuri ya wiki ijayo, Jumapili ijayo, kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo natamani leo tunafanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Mimi nimeipa uzito sana siku hiyo, sijajua wewe, na ndio maana nimeichukulia serious sana, na ndio maana tuliifanyia maandalizi, kwa sababu siku hiyo ni njema sana, na yule mtumishi wa Mungu amejiandaa sana kwa ajili ya kutuombea kuongezewa nguvu mpya za Roho Mtakatifu, kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kwa hiyo na mimi leo nimeona nikupe ujumbe unaosema ujuzi wa Kipentekoste. Kwa Kiingereza tunasema Pentecost experience. Ni ujuzi wa Kipentekoste, ujuzi wa Kipentekoste. Maandiko yetu ndio hayo ambayo yako hapo, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 21. Sasa mimi natamani nisome mistari mitatu tu au minne hapa ili tuendelee vizuri kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wapo. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Tunaona habari za ujumbe wetu unaosema ujuzi wa Kipentekoste. Ujuzi wa Kipentekoste. Ujuzi wa Kipentekoste ni nini? Tunaposema Pentecost experience, ujuzi ule, tunamaanisha ni maisha halisi ya Mkristo. Ni maisha halisi ya nini? Ya Mkristo. Kwa tukisema ujuzi ni uhalisia wa maisha ya Mkristo. Lakini pia tunasema ni uhalisia wa kanisa la Kristo. Kwa sababu ukigusa Pentekoste umemgusa Mkristo halisi. Ukigusa Pentekoste umegusa kanisa halisi la Kristo. Kwa hiyo ni uhalisia wa maisha halisi ya Mkristo. Ni uhalisia wa kanisa la kweli la Kristo. Lakini pia ni utendaji halisi wa Roho Mtakatifu. Ukishazungumza Roho Mtakatifu, ukishazungumza Pentecost, unazungumza utendaji kamili, utendaji halisi wa Roho Mtakatifu, sio ule wa magumashi. Tunaelewana eh? Sio manuva manuva. Utendaji halisi wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Lakini pia ukizungumza Pentecost, ujuzi wa Pentecost unazungumza utendaji halisi wa kanisa. Kanisa lina namna linavyotenda, sio huu utendaji wa kimagumashi magumashi tunaouona huu. Kanisa ina namna ya utendaji wake. Huu unapozungumza Pentecost experience, tunamaanisha kwamba kuna utendaji wa kanisa unaolengwa hapo. Kanisa linatendaje? Linafanyaje? Kuna utendaji wa Roho Mtakatifu hapo. Roho Mtakatifu anatenda, anatendaje? Kuna maisha ya Mkristo hapo. Mkristo anaishije? Ni wa namna gani? Ni mtu gani hapo? Hapo tunazungumzia kwamba kuna uhalisia wa nini? Wa kanisa.
Huko hapo kanisa ni nini hapo? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunasema sasa, tunaposema maisha halisi ya Mkristo, kwanza lazima tuje tujiulize Mkristo ni nani? Mkristo halisi ni yule ambaye ni Mpentekoste. Pentekoste. Mpente, naomba hili ulizingatie. Mpente. Ndio maana tunazungumza Pentecost experience. Kwa hiyo Mkristo halisi ni yule ambaye ni Mpentekoste. Kwa tunapozungumza ujuzi wa Kipentekoste ni maisha halisi ya Mkristo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mkristo halisi ni yule ambaye ni nini? Ni Mpentekoste. Kwa hiyo Mkristo kama si Mpentekoste, huyo sio nini? Sio Mkristo halisi. Kwa hiyo ujuzi wa Kipentekoste ni kwamba Mkristo wa Kipentekoste anakuwa ni halisi. Nikizungumza halisi ni kwamba amekamilika, kwamba ni original, hana vigezo, si Mkristo wa magumashi. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kuwa Mkristo wa Kipentekoste haimaanishi kuwa ni muumini wa makanisa ya Kipentekoste. Sio hivyo. Kwa hiyo wewe ukiwa ni Mkristo ambaye ni Mpentekoste, sio kwamba ndio lazima kwamba wewe ni muumini wa makanisa ya Kipentekoste. Sasa hapa mtu anaweza akasema ina maana wewe mtu akiwa kanisa lingine. Tunazungumza hapa Mkristo halisi ni yule ambaye ni Mpentekoste. Na kuwa Mpentekoste sio lazima kuabudu kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko kwenye kanisa la Kipentekoste kama hapo ukawa hapa, lakini wewe sio Mkristo halisi, wewe sio Mpentekoste. Mpentekoste tunasema ni kukidhi sifa zote za mtu kuitwa Mkristo. Yaani mtu kuitwa Mkristo kuna sifa. Sasa yule anayeitwa Mkristo ndio Mpentekoste. Tunasema kwamba mtu anaitwa dokta. Kwani dokta ni jina tu? Siku hizi watu wanaitwa dokta. Madokta. Na siku hizi mpaka manesi kiitwa dokta, kuna wengine asiyekuwa na akili sawa sawa anaitikia tu. Sasa kule kijijini kwetu sisi kule, wakati niko kijijini kipindi kile ufahamu ni mdogo. Nesi ni daktari tu. Yaani nesi anaitwa dokta, nesi anatembea kwenye cheo cha daktari. Anaheshimiwa kama dokta. Nesi. Haleluya. Mganga wa kienyeji naye ni dokta. Si mnaonaga pale dokta kutoka Kigoma, mganga wa kienyeji. Jamani, daktari una sifa. Yaani wewe daktari ni kwamba una hatua. Wewe ni daktari wa binadamu. Uitwi tu. Ndio maana kuna wauguzi wanajua jua wanavyoitanaga sio manesi sio wauguzi na nini, alafu unakuja daktari. Yaani wewe ukifika yeye anaga mambo mengi. Unaumwa nini? Kichwa kinaumaje? Yaani andika, yaani unaongea naye kama amevaa mawani, utaona kwamba kinaumaje? Fanyaje? Unaona? Yaani huyu amesomea magonjwa, anajua dalili za magonjwa. Huyu mtu kama kichwa kinauma kiko hivi, ndio anaitwa amekaa darasani kwa muda, masomo amesoma miaka. Sio tu miaka toko tuwili tutatu tunajiita daktari. Tukajifunza uchawi Kigoma hapo, amemroga bibi yake, kamroga na mtoto wa dada yake, tayari anaitwa daktari. Kwa hiyo kuna sifa, mtu awe daktari ni sifa. Kwamba huyu sio daktari wa kutibu watu, lakini huyu ni daktari kwa sababu ametunukiwa elimu yake imefika level za kuitwa nini? Daktari.
Ame specialist kwenye kitu fulani huyu. Haleluya. Bwana ana PhD. Huyu anaitwa nani? Daktari. Kaishabu kuwa huyo. Unaona? Kwa jamaa hajui kudunga sindano lakini ni daktari ana PhD. Heshima ya level ya masomo. Haleluya. Kwa sasa Ukristo, tunapozungumza Mkristo, Mkristo ni sifa. Sio cheo, sio kanisa. Ni sifa. Kwa hiyo mpaka mtu aitwe Mkristo kuna vigezo amekidhi. Mnanielewa? Kwa hiyo usijiiteite tu mimi ni Mkristo, hujakidhi vigezo. Hivi unaonaje mtu akifika mahali anajiita mimi ni daktari, hana PhD, hajasomea udaktari. Hivi hivi inakuwaje? Mtu wa namna hiyo madaktari wakimuona wanaweza wakamshtaki huyo. Nafaa tu kushtakiwa, unaharibu sifa za watu. Usijiite Mkristo. Yaani kuna watu ambao nahisi Mungu ataenda kuwahukumu kwa sababu walijiita Wakristo wakati hawana sifa ya kuwa nani? Wakristo. Kuna watu, unajua hukumu ya Mungu iko pale. Wewe kwa nini ulijiita Mkristo? Unajua kuna kifungo kimoja kwenye Biblia, japo sio mahala pake hapa, kinasema usilitaje bure jina la nani? La Bwana Mungu wako. Sasa what if kwamba Mungu anaenda kutumia hivyo vigezo, kwa nini ulijiita Mkristo wakati hukuwa Mkristo? Haleluya. Pagumu hapo. Kwa hiyo Mkristo halisi ni yule aliyekidhi sifa zote za mtu kuitwa nani? Mkristo. Sasa huyo ndo tunamuita ni Mkristo, huyo ndo Mpentekoste. Mkristo aliyekidhi sifa zote za Ukristo ndo anaitwa nani? Mpentekoste. Kwa hiyo Mpentekoste sio dhehebu. Huko mbele utanielewa. Unaweza usinielewe sasa hivi. Mara nyingi watu waga wanielewi mwanzoni, huwa wananielewa mwishoni. Ndio maana unatakiwa unaandika ili baadaye uje unielewe. Sasa ngoja nikupe kwanza hiyo. Kwanza Pentecost ni nini? Ah, hii imegoma nyuma. Eh? Imegoma huko kwangu. Okay. Kwanza Pentecost yenyewe ni nini? Tuanze hapo kwanza, tuieleze kidogo kwa haraka haraka, alafu ndio tuendelee vizuri, tumalize vizuri. Pentecost yenyewe kwanza ina maana nyingi, lakini mimi kuna moja ambayo nitataka uielewe vizuri inayotuhusu sisi. Hizi zingine hazituhusu. Tunasema Pentecost ni siku ya 50 baada ya nini? Baada ya Pasaka, yaani majuma 7 baada ya Pasaka. Ndio maana iliitwa sikukuu ya majuma. Ilikuwa ni sikukuu ambayo ilisherekewa baada ya sikukuu ya Pasaka. Ilisherekewa baada ya sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Pasaka ilipoisha, watu walihesabu majuma 7. Kwa hiyo juma 7 unahesabu siku 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Juma imeisha. 1, 2, 3, 7. Sasa ukipiga 7 mara 7 unapata ngapi?
49.
Unaona? Kwa hiyo ukishapata zile 49, ile ya 50 sasa ndio nini? Ndio Pentecost. Ndio ile siku ya 50 ndio inaanza Pentecost. Sikukuu ya nini hiyo? Ya mavuno. Kwa ile siku ya 50 chwa mnaanza kusherehekea nini? Mavuno. Ya mavuno. Hiyo Pentecost. Wow, shaka vizuri hapo sawa. Asante sana. Kwa hiyo iliitwa sikukuu ya majuma. Lakini kwa sasa hivi sisi tunasema ni sikukuu ya Kikristo inayoadhimishwa kwa habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kwa wale wangapi? 120. Hii ndio nataka tuishike, hii ndio iandike vizuri.
Ni sikukuu ya Kikristo inayoadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu kwa wale 120 na kuanza kwa kanisa duniani. Naomba nielezee vizuri. Mwanzoni nimesema kwamba hii sikukuu Waisraeli waliiazimisha, walikuwa wanaiazimisha baada tu ya Pasaka, inayofuata ni ile sikukuu. Wao walikuwa wanaazimisha ile siku ya 50 baada ya Pasaka. Ile siku ya 50 wanaanza kuazimisha, wanaingia kwenye sikukuu ya nini? Ya mavuno. Sasa Yesu alipokufa, alipofufuka tu, ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ikafika siku ya 49. Ile siku ya 50 Roho Mtakatifu akafanyaje? Akashuka. Aliposhuka akawakuta hao wanafunzi wa Yesu walikuwa 100 na ngapi? Na 20, akawajaza nguvu zake. Siku hiyo kanisa likafanyaje? Likaanza. Kwa hiyo kwetu sisi kusherekea Pentekoste, kusherekea sikukuu ya Pentekoste, kwetu sisi tunasherekea kule kushuka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu na kuanza kwa kanisa. Sasa siku hii, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya mavuno, Roho Mtakatifu aliposhuka alianza na kuvuna. Watu walikuwa wanasherehekea kuvunwa kwa mazao na mengine mahindi, sijui maharage, lakini wakati huo sasa zikaanza kuvunwa roho za nini? Roho za watu. Kwa hiyo wakati huo sasa tunaona Roho ameshuka, tunaona kanisa limefanyaje? Limeanza. Kwa hiyo kanisa lilianza siku ya nini? Siku ya Pentekoste. Kwa hiyo kama kanisa lilianza siku ya Pentekoste, ina maana Wakristo, huwezi ukamtenga Mkristo na nini? Na Pentekoste. Tunaelewana jamani? Huwezi ukamtenga Mkristo na nini? Na Pentekoste. Kwa hiyo sisi kwetu Pentekoste ni kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kwetu sisi Pentekoste ni kuanza kwa nini? Kwa kanisa. Sasa hilo utanielewa baadaye, kipengele kinachofuata. Uanze kunielewa vizuri. Kinaweza kuwa kitu kigumu kidogo kukielewa, lakini utaelewa kidogo. Kwa hiyo sasa siku ya Pentekoste ndio ambayo kanisa lilianza. Na hiyo hiyo ni siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia wale mitume 11 na wale wengine 109, jumla yao 20 na ngapi? 100 na ngapi? Na 20, wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu akashuka duniani, akaanza kukaa ndani ya watu. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anashuka anakaa kwa mtu mmoja mmoja. Unaona kina Samueli. Umeona? Utaona wale wazee 70 wakati wa Musa. Watu wachache wachache. Utamuona Yohana Mbatizaji. Watu wachache wachache. Lakini sasa hivi Roho anakuja kwa wote. Kwa hiyo sasa unaona kabisa amekuja na kanisa linaanza, na kazi ya kanisa inaanza kufanyaje? Na kazi za kanisa zinaanza kufanyika. Sasa unaona kwamba ni siku ambayo Roho hiyo Pentekoste ni siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume 11, na kiendelea pale unaona ni siku ambayo kanisa lilianza na kazi ya kuhubiri Injili rasmi. Ikafanyaje?
Kaanza siku ya Pentekoste. Kwa maana gani? Wale walioshukiwa na Roho Mtakatifu wakaanza kufanyaje? Kazi yao ya kwanza kabisa walioanza kufanya pale ni kuhubiri nini? Injili. Kwa hiyo kanisa likazaliwa siku hiyo. Tunaelewana eh? Kanisa likafanyaje? Likazaliwa. Kwa hiyo kanisa lilizaliwa siku gani? Siku ya Pentekoste. Kwa hiyo kanisa, wale Wakristo waliojaliwa siku ile walikuwa ni wa siku gani? Kwa hiyo ndio maana wanaitwa wa Pentekoste. Haleluya. Kwa hiyo hii Pentekoste ilihama kutoka maana yake ya mavuno ya mahindi na nini na kuja kwenye uhalisia kwamba hii siku ya Pentekoste ilileta kanisa kuzaliwa, ilileta Roho kuja duniani. Umeona bwana? Lakini ni siku ambayo unabii ulifanyaje? Ulitimia. Unabii wa Yoeli, Yoeli 2:28. Itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kama kawaida, vijana wenu wa kike na wa kiume watafanyaje? Wana wenu. Tusome vizuri. Lakini wazee pale wameambiwa watafanyaje? Wazee wataota ndoto. Wana wenu wa kike na kiume wataona maono. Wazee wataota ndoto. Vijana watafanyaje? Watatabiri. Watoto, wana wenu wa kike na kiume watatabiri. Vijana wenu wataona nini? Wazee wenu Yoeli yuko wapi? Hebu nisomee uliyepata hapo. Yoeli 2:28, 26. Andiko liko pale. Ushasoma pale, tusome pale. Basi mkanizingua. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona. Kwa hiyo wana pale watafanyaje? Watatabiri. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Haleluya. Hili andiko lina maana kubwa. Lina maana kubwa sana. Unaweza usijue, nikifafanulia sana hili itachukua muda mwingi, lakini nataka nikueleze kwamba katika wanafunzi wale wa Yesu hapakuwa na mzee hata huyu, kwa sababu ni vichwa ambavyo vinatakiwa kuwaza juu ya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana unaona kanisa sasa hivi hili limeachwa kwa vijana, kwa sababu akili ifanye kazi vizuri. Wana uwezo wa kuona mbele, wana muda mrefu wa kuishi, wanaweza wakafikiria kwa mapana kazi ya Mungu kwa miaka mingi ijayo. Ndio maana hata Yesu hakuweka mzee, kwa sababu ukimweka mzee na maana unataka kazi itumike kwa muda mfupi, maono yatakuwa ni mafupi. Haleluya. Huko huko tusije huko, twende mbele zaidi, twende kwingine huko. Kwa sasa tunasema kanisa kwamba ni siku ambayo unabii ulifanyaje? Ulitimia. Unabii ambao ulikuwa unamaanisha kwamba siku itafika ambapo Mungu ataachilia roho wake. Mungu atalijenga nini? Kanisa. Yesu alisema hivi, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huu unabii, haya maneno ya Yesu na unabii wa Yoeli vinaendana, kwa sababu Yesu alikuwa na target kitu ambacho kitakuja kutokea. Kanisa alikuanza Yesu yupo, kanisa lilianza Yesu akiwa ameshaondoka. Kwa hiyo atalijenga wakati gani?
Wakati wa kujengwa kanisa ndio huo wakati ambao ulitakiwa unabii wa Yoeli utimie. Unabii wa Yoeli ulikuwa ni unabii wa kuja kulijenga kanisa. Amen. Na ndio maana tunaona tunasema kanisa lilianza siku ya nini? Ya Pentekoste. Kwa hiyo sasa kwetu sisi tukizungumza Pentekoste tunazungumza kitu gani hapo? Tuanze kwenda sasa. Tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Tunazungumza habari za kanisa. Tunazungumza habari za waumini waliomwamini nani? Yesu, kwa sababu wale waliomwamini Yesu ndio waliopokea Roho, ndio walioshukiwa na Roho. Yerusalemu ilikuwa na watu wengi, hakuna aliyeshukiwa na Roho isipokuwa wale waliokuwa wamemwamini Yesu, wale 120. Yesu aliacha wanafunzi wengi, maana pengine watu wanasema pengine 500, mia ngapi, waliendelea kupukutika mpaka wakabaki wenye imani watu miamba kweli kweli 120.
Namna ya pili, kanisa kwa namna ya mtu kama mtu kama namna hiyo. Fanyeni miili yenu kuwa dhabihu kwa kanisa mtu namna hiyo.
Kama hivi. Wamepatia? Wamepatia? Mmekosa? Mmekosa? Haleluya. Sasa hivi nikuulize, hili jengo hili litaenda mbinguni? Huu mwili utaenda mbinguni? Sasa kanisa ni nini?
Kanisa ni mimi na wewe.
Mimi na wewe ndio kanisa. Ndio shida. Ngoja nikulete kidogo, ndio maana naeleza hili, nazungumza ujuzi wa Kipente. Yaani ni kwamba unakuwa Mkristo halisi. Kanisa tuko pale. Turudishe pale. Turudishe pale. Kanisa, umeona pale? Angalia pale kuna kanisa, pale kuna muumini, alafu kuna nini? Sasa unaona kwenye mabano kuna nini? Kwenye mabano kuna muumini, kwenye mabano kuna nini? Sasa yale kwenye mabano pale unaona kuna muumini, alafu kuna roho, alafu nyuma kuna nini? Sasa hebu angalia, kwa hiyo kanisa ni nini pale? Kwa hiyo angalia sasa kanisa pale ni hivi, kanisa ni yule muumini na Roho Mtakatifu. Wale wawili ndio nini? Wale ndio kanisa. Unaelewa hicho kitu pale? Yaani ukizungumza kanisa, kanisa sio jengo hili. Ukizungumza kanisa, kanisa sio Mkristo. Kanisa ni muumini, mtu aliyemwamini Kristo. Alafu huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Ndio unapata nini? Ndio maana nimekujia kule nyuma. Ndio maana unaona tunasema kanisa lilizaliwa siku ya Pentecost. Kwa maana unasema pale zikagawanyikana ndimi zilizogawanyika, zikawajilia kila mmoja ikawa juu yake, kila mmoja. Maana iko hivi. Yaani Roho Mtakatifu na kanisa wanafanya combination, wanaungana na muumini na Roho Mtakatifu ndio wanatengeneza kitu kinachoitwa nini? Nami nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kufanyaje? Kanisa sio kitu unachoweza ukakishika, sio kitu unachoweza ukakiona. Yaani mtu aliyemwamini Roho Mtakatifu, aliyemwamini Kristo, akiwa na Roho Mtakatifu ndio wanatengeneza kitu kinachoitwa nini? Kanisa. Umeelewa? Ndio maana kabla ya Roho kuja duniani wanafunzi walikuwa hawapo. Ulisikia kanisa? Ulisikia Yesu anawaambia kuna Petro, ninyi ni kanisa langu? Roho Mtakatifu alipokuwa anakaa kule kwa kina Elia, ulisikia anasema huyu ni nani? Yaani Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu. Umeona? Na mtu anapokuwa amemwamini Kristo ndio linakuwa nini? Inakuwa kanisa. Sasa kwa hiyo ni muunganiko wa Roho Mtakatifu na nani? Na muumini. Nanyi mtapokea nguvu akishia kuachilia juu yenu Roho. Yule Roho Mtakatifu ndio anaofanya kanisa liwe na nguvu. Ndio maana kwenye Wathesalonike anaambia jamani, hamjui kitu kinachozuia shetani asiinuke, mpinga Kristo asiinuke, lipo linalozuia. Sasa watu wanahangaika sana na mawazo yanatofautiana, linalozuia ni nini? Umeona? Wengine watakwambia ni kanisa.
Wengine watakwambia sijui ni Roho Mtakatifu. Huwezi ukamtenganisha Roho Mtakatifu na kanisa. Roho Mtakatifu ndio kanisa. Mkristo akiondoka Roho Mtakatifu, tunasema hivi, pasipo huo muunganiko hakuna kanisa. Roho Mtakatifu peke yake hatoshi kumuita kanisa, akaitwa Mungu. Na Mkristo peke yake hatoshi kumuita kanisa mpaka awe na Roho wa Kristo ndani yake, ndio anakuwa kanisa la Kristo, maana anakuwa imara. Ndio tunasema ujuzi wa Kipentekoste uko hapo. Haleluya. Kwa hiyo hawa mitume walioshukiwa na Roho Mtakatifu, wao ndio kanisa likaanza pale. Kwa maana Roho Mtakatifu alikuja akakutana na watu ambao tayari wamemwamini Yesu, wakaunganishwa. Yesu akatengeneza kanisa dude, ndio maana unaona halishindwi. Kutoka pale moto ukalipuka usiokuwa wa kawaida, kanisa ikaanza kufanya kazi yake kwa mara ya kwanza duniani. Kutoka kwenye sikukuu ya mavuno ya huko ya kulima kunde na nini, watu roho zikaanza kuvunwa. Petro alipopiga injili, watu 3,000 kwa siku moja, mavuno ya roho za watu. Haleluya. Kwa tunasema kwamba kama hakuna hiyo, hakuna. Tuko pamoja wapendwa? Unaweza ukasoma yale maandiko yako pale, unaweza ukayasoma yale maandiko pale, ukaenda ukasoma vizuri, utaona jinsi ilivyo. Haleluya. Sasa sifa za Mkristo wa kweli, sifa za Mkristo halisi. Tunasema Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tunaelewana eh? Amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Na kuja nikulete sasa Mkristo halisi. Haleluya. Mkristo nini? Halisi. Mtu hawezi kuwa Mkristo kabla hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kuna watu wengi wanajiita Wakristo, ndio kosa. Sema kama Mungu atafanya hicho kigezo cha kuhukumu, wengi sana watakula fimbo na kwenda jehanamu kwa kujiita Mkristo. Mkristo ni mfuasi wa Kristo na ni lazima aanze kwa kumkiri. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Kila mtu lazima akiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwa kukiri Yesu ni Bwana, mtu anajikabidhi, mtu anajisalimisha kwenye mapenzi ya nani? Anakuwa ni mali ya nani? Ya Kristo. Tunaelewana wapendwa? Anaamini. Maana kwa moyo mtu huamini anapata haki, kwa kinywa mtu hukiri kwamba Yesu wewe ni Bwana, kwamba anajitiisha kwenye mapenzi ya Kristo, anaanza kumfuata nani? Kristo. Anaanza kutembea kwenye mapenzi ya Kristo, kuongozwa na Kristo. Kristo anakuwa mtawala kwenye maisha yake. Hivi unanielewa hapo? Kristo anakuwa nani? Mtawala wa maisha. Kwa hiyo huyu mtu ndio anaitwa nani? Mkristo. Mkristo halisi. Huwezi kuwa Mkristo hujakiri. Kwa lugha nyepesi unasema hivi, kuokoka. Kuokoka maana yake ni kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasamehewa dhambi, unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine, unaanza kumfuata Yesu, unaondokana na matendo ya zamani. Sasa unajiita Mkristo, unapiga pombe. Kuna mahali fulani nikaenda, mtu ni Mkristo, ana kanisa lake, ni mzee wa kanisa huko, ana baa. Kwa hiyo mzee wa kanisa ana baa, anawasindikiza watu jehanamu, yaani anawauzia watu pombe. Una sifa gani wewe? Haleluya. Kwa hiyo Mkristo sio swala la imani, sio swala la dini, sio swala la kuzaliwa na baba ni Mkristo, mama ni Mkristo. Ni swala la kumwamini Yesu, kwa sababu Yesu ndo anaitwa Kristo. Wale walioamini ndio wanaitwa Makristo, Wakristo. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa wewe unaweza ukaanza kunywa pombe, unaweza ukaanzaje kuvuta sigara, unaweza ukaanzaje kuwa mbea na mambo mengine, wakati hivyo sivyo alivyo Kristo. Haleluya.
Tunaendelea kwamba sifa za Mkristo halisi wa kweli huyo ni kwamba amejazwa Roho Mtakatifu na ananena kwa nini? Kwa lugha. Yesu alipokuja na Roho Mtakatifu aliposhuka aliwakuta wale nimesema wamemwamini nani? Hawabahatishi wakina Petro. Ndio maana unaona hata mchujo ulipita pita wakabaki 120. Watu walioamua wamekubali kumfuata Yesu kwa namna zote. Wameshabadilishwa kabisa. Roho Mtakatifu anawashukia. Kwa hiyo Mkristo wa kweli ni lazima sio tu kwamba ameokoka, amemwamini na kumkiri Yesu, lakini amejazwa Roho nini? Kwa sababu sikia, wewe kuamini pasipokuwa na Roho Mtakatifu ni bure. Ni bure. Huwezi kuwa kanisa, huwezi kuwa na, unajua kanisa lina nguvu. Tunapozungumza nguvu, ni nguvu ya kushinda kila kitu, dhambi, kushinda kila kitu. Sasa mtu kama hana Roho Mtakatifu anashinda nini? Anashinda nini? Ndio maana lazima hao wamejazwa Roho Mtakatifu, na hapo ndipo kwenye ujuzi wa Kipentekoste, hapo ndipo ambapo Mkristo wa Kipentekoste maana ujanja wake ni pale kwenye Roho wa Kristo pale. Kama huna Roho, rafiki yangu, dunia hii unatoboa? Huwezi kutoboa. Lakini unasema kwamba awe amevikwa uweza na nini, na anaongozwa na nini? Na Roho. Mkristo halisi, Mkristo wa Kipentekoste amevikwa uweza, anaongozwa na Roho wa nani? Wa Kristo. Si unamkumbuka Filipo? Umeelewa? Wale waliokutwa katika kipindi kile, inaonekana hata Filipo alikuwepo. Amen. Wakajazwa nguvu, nanyi mtapokea nguvu. Wakapokea nguvu, uweza. Nasema uweza utokao wapi? Utokao juu. Kwa hiyo hawa wamevikwa uweza, uweza wa Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndipo tunakuwa na uweza. Ukiokoka na kumwamini Yesu, kama hujawa na Roho Mtakatifu hauna uweza. Hauwezi kuwa Mkristo halisi kwa sababu kuna vitu vitakushinda. Si mnakumbuka mwaka jana tulivyoenda Kigoma, ndio kulitokea kituko, nafikiri unaweza kuelewa vizuri. Sasa wale waliokuwepo ndani kina mchungaji na wengine nafikiri waliona vizuri. Kuna pepo likamkwida mtu. Umeona? Lina nguvu kweli kweli. Mtu kakwidwa. Na ni mama pale la mtu. Kwa hiyo likikwida likikuangusha chini, unaona maruerue tu. Unaona nyota za mbinguni zinashuka duniani hivi. Sasa mtu mmoja akajisogeza pale, likamwangalia, lilipiga mkwara. Mtu akanyosha mikono juu akasema, mimi sio mimi, mimi niache. Wakina fulani, wakina fulani, katoka, kakimbia kama wao wasikiwa. Lakini yule ukimuuliza anajibu mimi ni Mkristo, kanisani hakosi. Tena makanisa yetu haya hayakosi. Lakini pepo limefanyaje? Limemtoa jasho. Hilo tunazungumza tumeliona sisi. Kwa hiyo tunapozungumza ujuzi wa Kipentekoste ni ile hali ya kuvikwa uweza, kwamba Mkristo ana uweza na nguvu kiasi kwamba mtakemea magonjwa, mtakemea mapepo yatawatii, mtaweka mikono juu ya wagonjwa, mtakula kitu cha kufisha. Hiyo ndio mamlaka, uweza. Huyu ni mtu ambaye chochote kinaweza kutokea akikutana na mgonjwa, hahitaji mambo mengi, hahitaji maji, hahitaji nini, ni power. Huyu ana nguvu. Yule mwenye magonjwa sijui nini nini hivi vioma vikorona hivi. Ndio magonjwa gani tena? Haleluya. Hiyo nguvu haishindwi. Ni power kweli kweli, mtu akipiga power power. Nguvu, yaani Mkristo wa Kipentekoste ana nguvu ya kuombea mgonjwa akapona. Sikia, mimi nimeanza kuombea wagonjwa sijawa mchungaji. Wanapona tu vizuri sana. Vizuri tu tena vizuri mno. Sitasahau bibi mmoja nilienda kumwombea aisee. Yule ndio sitakuja kusahau. Ghafla. Ghafla bin vu. Yaani amelala mautiuti pale kitandani. Mwenyewe nikamshuhudia ameinuka, akainuka akatoka nje akaanza kuota jua asubuhi saa 3 kuelekea saa 4. Wow! Kijana mdogo tena bado bachelor. Bado bachelor. Mkenja sugu ila alikuwa sijafika kwenye cheo cha.
Cha rais wa mabachela. Kama sijafika kwenye hicho cheo. Nilikuwa nachuchumilia. Lakini ni Mkenya, yani miongoni mwa mabachela sugu. Ndio tulikuwa sisi, umri umeenda, ndevu kama za Haruni, baba kuoa hamna. Tupo kanisani pale, maombi yanapigwa, mabachela. Mabachela oye! Na ubachela, ngoja leo tuwasema mabachela vizuri. Mabachela na ubachela wale sometimes maisha yale mazuri sometimes. Maana huwazi chochote, unaweza tu kumtumikia Mungu. Ufungwe na chochote. Unajilia unavyotaka, ukila kimhogo kibichi sawa, huna kufunga. Ukiamua ulale na viatu kitandani sawa, yaani wewe huna lolote. Mabachela oye! Changamoto yake ni kwamba akili haikui. Basi. Basi. Haleluya. Alafu utakuja duniani, unaondoka duniani kama ulivyo. Basi tu. Una historia nyingine. Alizaliwa akafa tarehe gani? Mwisho. Basi. Kilichopatikana kwa urahisi kinapotea kwa basi basi, andiko linatimia. La Methali 13. Haleluya. Maana maisha rahisi, unaishi kirahisi, unapotea kirahisi. Huna hata mtoto, jina lako linaishia hapo hapo. Amen. Lakini kama mimi hapa, jina langu linaweza likadumu hata miaka 100 ijayo huko. Maana ni ukoo tu. Kwa hiyo mwenendo wake huyo Mkristo umemfanania nani? Mkristo halisi wa Kipentekoste. Wale mitume waliishi maisha ya kumfanania Kristo. Mimi ni Mpentekoste, ni Mpentekoste. Parapanda unachonganisha watu kama nini? Haleluya. Twende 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 mbele. Kazi za Roho Mtakatifu sasa. Kazi za Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu. Kutupa nini? Nimesema pale huyu ni mtu ambaye anapewa, anakuwa na nini? Na nguvu. Hizo nguvu mtu anazipata wapi? Tunaanza kwenye ujuzi sasa wa nini? Wa Kipentekoste. Tunaona siku ya Pentekoste wao walipokea nguvu. Petro alikuwa hajawahi kumwombea mtu. Petro alikuwa hajawahi kumshuhudia mtu kwa ujasiri kama ule, alikuwa hajawahi. Lakini alipoingia Roho ndani yake, Petro akapata nguvu, akaanza kuhubiri tena kwa ujasiri, alafu mpaka linanukuu maandiko, linanukuu jamani, linanukuu. Petro alikuwa sijui kama alikuwa na elimu gani ya Biblia, nafikiri alikuwa amesoma tu ile ya Wayahudi ile miaka mpaka 12 hapo basi. Lakini jamaa anatiririka kwenye maandiko, maana nguvu. Alafu anaongea kwa ujasiri. Unajua wakati mwingine watu waliokoka pale kwa ujasiri alionao, maana unapigwa injili kavu kavu. Alafu ni jamani limekuvalia uso wa Mungu alicheki. Injili kavu kavu, sema jamani huyu jamani, hebu tunanyoshe tu mikono. Polisi wanasema unatii kwa shuruti hapo. Hapo mwili unakataa, lakini roho imeshabanwa. Mwili unapita mbele. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu. Amen. Sasa iko hivi, huyu Mkristo, huyu muumini anapokuwa na Roho Mtakatifu ndio ile nguvu inatokea. Hii nguvu haitokei kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako, kwa sababu wewe hujawa kanisa. Kanisa ndilo lenye nguvu duniani. Tunaelewana? Kanisa ndilo lenye nguvu. Kanisa ndilo linaloharibu kazi za shetani. Ngoja nikuulize, wewe ulishawahi kuona Roho Mtakatifu siku moja mmemkuta yuko kanisani anaomba, anasema shetani toka, shetani toka? Ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona hospitalini ukamkuta Roho Mtakatifu anamwombea mgonjwa, anasema wewe mgonjwa pona? Ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona? Lakini wagonjwa wanaenda watu gani? Tunaenda sisi, si ndio? Tunaenda sisi, lakini tunaenda peke yetu. Tunaendaje? Roho iko ndani yetu, alafu nafikiri unasema upone, mtu anafanyaje? Kwa hiyo ile nguvu inatoka wapi? Ni yeye, kwa sababu ana nguvu. Anapoingia ndani yetu, sisi tunakuwa na nguvu zake. Haleluya!
Sasa tunapokuwa pamoja tunafanya kazi, ndio maana unaona ile nguvu tulio nayo inaweza ikatiisha kila kitu. Yaani Mkristo anaweza akatiisha kila kitu, kwa sababu sio wewe, ni wewe pamoja na Roho aliyo ndani yako unaweza ukatiisha kila kitu. Ukafunga majini yakafungika. Ndio maana tulienda kuhubiri mahali fulani Kenya na Nikiela kule. Yule mhubiri akasema tumefunga anga hili, hakuna mchawi kupita wiki nzima. Mtu mmoja akajizima data. Kyela, sehemu moja inaitwa Rusungo pale. Kipindi hicho yuko mchungaji Elia. Ilikuwa ni mwaka 2007 kama sijakosea. Mwezi wa 12 kama sijakosea, bila kama hiyo. Yule jamaa akajizima data, mida ya saa mbili mbili eti anaruka. Alishushwa juu, akadondokea mpaka kanisani pale tukadaka. Sema huyu tumeshapata. Piga sana. Na kuongoza sala ya toba huko. Yaani unapiga ndio unamalizia na sala ya toba. Hamna kuacha hivi hivi, umeshashuka juu. Mungu amekuletea kabisa huko. Tumalize kwanza hasira zetu. Tunavyoomba hapa jasho inatoka. Jasho inatoka, nguvu inatumika, alafu umekuja juu juu. Kabla mambo yote mitama kwanza. Chini. Fimbo, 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 unatubu utubu. Unatubu, unatubu kwa magoti mengi sana. Watu tukaoshea nyota pale na sisi tukawa polisi kwa muda mfupi, piga sana. Maswali mengi na nini, sala ya toba, mchawi kaokoka. Kinachofanya watu washuke chini ni nini? Ile mamlaka, ile nguvu, yule mtu anayezungumza anazungumza kwa mamlaka, anazungumza kwa nguvu iliyo ndani yake. Huo ndio ujuzi. Kristo kama huna nguvu ni bure, ni sanamu. Ndio maana mchawi anajifanyia anavyotaka. Kazi ya Roho ni kutusaidia katika nini? Udhaifu wetu. Udhaifu. Haleluya. Udhaifu mojawapo ni nini? Uwezo wa kuomba. Sikia, mtu kama hana Roho Mtakatifu kuomba kwake, usiniambie utaomba masaa mawili matatu, ni uongo. Hakuna anayeweza kuomba masaa mawili matatu hana Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna. My brother, maombi ni shughuli. Shetani akuache uombe masaa mawili matatu, shetani huna roho wa Mungu mawili matatu. Shetani unamjua devo, devo mzee, wakatafunua mzee, atakupa nzito. Yaani unajikuta umelala, unaanza tu kuona kanisani huko kila umekuwa konda. Unashangaa huko kwenye ndoto. Twende twende twende. Pita hapo, pita hapo. Kongoe kongoe mradisi. Kongoe jamani. Mtu yuko usingizini anaomba. Vigwaza vigwaza visiga, wala visiga, change mkononi, change mkononi. Hapo nilikuwa kwenye maombi. Hapo nilikuwa kwenye maombi hapo. Unakuta sasa mtu amepiga magoti kwa unyenyekevu yuko madhabahuni. Sema yeye Bwana sema na usingizi hapo. Hapo anashangaa, anaanza kuota, anapelekwa, anaota, anapendeshwa juu ya mti mkubwa mrefu juu. Hapo anashangaa amesukumwa, anaruka. Yaani hapo anaomba, anagugumia. Ndio maana shetani akuache umpige masaa mawili, huna roho. Wewe lazima akufanyie kituko. Lazima akufanyie kituko. Lazima akuaibishe. Ni wale wenye roho wa Bwana ndio wanaingia kuomba masaa mawili matatu. Na hapo sio wewe, maana unagusa, unapiga, unapiga. Tena jasho linakutoka. Haleluya. Lingine, kututia katika kweli nini? Kweli yote. Kutujulisha na kutujulisha nini? Habari za mambo ya nini? Yajayo. Kweli yote ni nini? Ni kwamba huyu Roho Mtakatifu anatukamilisha, anatufanyia utakaso kila siku, anatukamilisha, anatufanya tuonekane vizuri mbele za nani? Za Mungu. Unajua sisi tuna mapungufu mengi mbele za Mungu, unaonekanaje? Background ya maisha yako ya nyuma wewe ilikuwaje? Mawazo yetu sometimes sio mazuri. Haleluya. Lakini tunasemaje? Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa nani? Tunahesabiwa haki kwa neema. Kwa hiyo maisha yetu na nini, kila siku tuna mambo mengi, tuna mapungufu mengi. Wakati mwingine unawaza umeshindwa kula vizuri. Unawaza hivi sasa mimi leo. Yaani wakati mwingine una doji tu kanisani. Yaani ulikuwa umekaa unashangaa kuna mpira hapo. Viuzi Kwa hiyo Roho anatukamilisha, anatufanya mbele za Mungu, anatuumbia ile sura ya Mungu kututazama katika hali nzuri na hali ya kuonekana tunapendeza mbele za nani? Anatusaidia kutuombea, anatusaidia kwenye mambo mengi, anatupasha habari. Mkristo wa Kipentekoste ni hivi, ni kwamba yule ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, nazungumza habari za Roho Mtakatifu, huyu ndo anaitwa kanisa, huyo ambaye anaongozwa na Roho, huyo ambaye Roho anampa habari. Hafi kizembe. Yaani unashangaa umekaa hapa umetegewa mtego, unaingia mzima mzima, kichomi kinakugonga. Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu hafi kizembe. Wanakutegea, Roho Mtakatifu anakuambia badilisha njia, pita huku nenda huku. Hivi watu wanafikiria kwamba wanaozungumzaga ni waganga. Yaani kule nyumbani nilikuwa nasikilizaga taarifa za wachawi. Nakwambia eti unajua yule jamaa yule ana midawa ya kuchanjiwa, akienda hivi ana mara machale anamcheza. Sasa Roho Mtakatifu ndio mkurungo wa hizo shughuli. Hizo shughuli ndio mzee wa kazi sasa. Hata waganga wanakupa mavi, nywele zinasisimka tu, unaamua kubadilisha njia, nywele zimesisimka, huambii chochote. Huyo anakuambia kabisa mbele kuna jambo fulani, pita huku nenda huku. Haleluya. Unamtania wewe, tuna shuhuda nyingi za Roho Mtakatifu. Mtu mmoja alikuwa anasafiri. Wakati anasafiri amekaa upande mmoja hivi, Roho Mtakatifu akamwambia hama, hamia huku. Akamwambia hama, hamia huku. Akahamia huku. Dakika chache tu alivyohamia huku, kuna gari imetoka huko imebeba kitu fulani, ikapiga ubavuni, ilikuwa imebeba vitu kama vyuma, ikakata watu siti kadhaa, na pale alipokuwa yule aliyekuja kureplace pale akakatwa miguu. Mtu wa Mungu anaishi kibashi, yani kinini kipendeshe yani. Akawa anatikisa mguu, asema ah, ilikuwa yangu. Bwana ameniokoa. Kwa hiyo msala wako upewa mtu mwingine. Unakufa kizembe. Mchawi anapanga kukuangia usiku, yani kabla hajaja Roho Mtakatifu kwamba amka bwana, anza kuomba. Alafu jamaa anakuja anakuwa ni mlinzi. Haleluya. Huyu mtu si wa kawaida. Ana nini? Anasemaje? Anasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanyaje? Kumshuhudia Kristo ndani yetu. Sikia. Hivi nimeshawaambieni kuna imani nyingi, kuna watu wanasema Yesu sio Mungu, si ndio? Moja ya uhakika kwa sisi tuliookoka. Kila aliyeokoka, ushahidi wa kwanza, ujasiri wa kwanza ni ndani ya moyo wake na maisha yake kuamini Yesu ni Mungu. Hakuna aliyeokoka ambaye haamini Yesu ni Mungu. Hakuna. Kwa sababu anayefanya ile kazi ni Roho Mtakatifu, anakuaminisha na unakuwa na uhakika kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu anatawala maisha yako kwa namna ambayo hakuna mtawala anaweza kuyatawala maisha yako kwa namna hiyo. Kwa hiyo yeye pale anatushuhudia kwa habari ya Kristo. Roho Mtakatifu, angalia, angalia, ndio anayetupa hata nguvu ya kuhubiri. Mimi leo nilikuwa napata shida leo kwa mara ya kwanza kanisani hapa nimeingia saa 1 karibia dakika 30. Yaani saa 1 imenikutia niko ofisini. Ujumbe tata ndio namalizia kuandika hapa, namaliza hapa. Yaani shughuli. Haleluya. Lakini unaenda kuna gusa, lakini baadaye anakuambia anataka kuhubiri hiki. Muda umeenda too late. Yaani 12, 12. Nimeshaomba nimechoka saa 11 wala nani amenikuta. Nishajichokea, hakuna hata naona sasa kama liwalo na liwe. Lakini mwisho nakwambia sema hiki. Haleluya. Tunapata nguvu ya kumhubiri Yesu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ndio anayetupa uhakikisho. Kile tunachokizungumza tunakuwa na uhakika kwa sababu yeye anatupa uhakikisho. Tukizungumza Yesu anaokoa, tunajua anaokoa. Tukizungumza Yesu anaponya, anatupa uhakikisho kwamba hata hapa ataponya. Yeye kazi yake ni kumshuhudia Kristo. Kuna wakati mwingine sisi hatuwezi kumuelewa vizuri kwa sababu hatukumuona physically anatembea juu ya maji, hatukumuona physically analisha watu 5,000 chakula, lakini yeye ndani ya mioyo yetu anatupa uhakika juu ya nguvu ya Kristo isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yetu. Huo ndio ujuzi wa Pentecost. Ana experience ya ajabu, anamjua Yesu kwa mapana, Tumalizie. Ndio mwisho. Eh? Nimeweka kafupi kwa sababu nakuwekea maandalizi ili ufanyeje? Ili wiki ijayo uje upokee kitu. Mimi nilikuwa nakuandalia, nilikuwa sifundishi habari za Roho Mtakatifu. Nilikuwa nakupa utangulizi. Kwa sababu tukiingia in detail kabisa sio mchezo. Huu Bwana ni mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo wa Kipentekoste ndio Mkristo halisi, kwa sababu amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Amemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yake. Na yeye ndiye kanisa. Kwa sababu yeye ndiye ana Roho wa Mungu ndani yake. Na yeye ndiye chombo ambacho Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo yeye na Roho Mtakatifu ndio wanatengeneza kanisa, ndio anakuwa hekalu la Mungu, sio huyu mwingine. Huyo sio na Roho wa Mungu. Huyo ataitwa papai takataka, huyu sio kanisa. Haleluya. Jamani, Roho wa Mungu huyu. Tusimame, tusimame. Wazee wa kanisa nileteni nani? Ni watu nini? Acheni kabisa. Roho Mtakatifu. Nilikuwa nakupa utangulizi. Na Jumatano tutakuwa naendeleza lile somo tuliloishia na siku za mwisho. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, haya yote tunayaweka sawa ili tujiandae kwamba siku hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tupate nguvu mpya ya Roho Mtakatifu. Tupate nguvu mpya. Kwa hiyo Jumapili ijayo itakuwa ni ibada maalum ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kama utakuwa umeokoka sawa sawa, kunakupa mwanzo mpya wa kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa. Hutaogopa, utakuwa na ujasiri, utakuwa ni mtu mwenye nguvu isiyokuwa ya kawaida. Toa meza hapa. Sasa leo tunaenda kuhitimisha, tuna ibada yetu haijaisha ya meza ya Bwana. Tunakwenda kushiriki kama mfululizo wa ibada zetu za meza ya Bwana, lakini hii ni special kwamba kuanzia sasa tunaanza kuweka maandalizi kwa ajili ya hiyo Jumapili ijayo. Ndio maana tunashiriki leo meza ya Bwana, kesho maombi, kesho kutwa maombi, Jumatano maombi, Alhamisi maombi, Ijumaa maombi, Jumamosi maombi, Jumapili pia tunakuja kumalizia ibada maalum ya maombezi rasmi maalum kabisa ya ujazo wa nini? Lazima tu tumejiandaa. Roho anajua aje akukute huko sawa, ili umiminike, ili upokee nguvu. Sikia nikwambie, kuna watu hapa mtapokea nguvu, mtaanza kuombea wagonjwa watapona, mtafanya mambo makubwa. Nawaambieni, ukijipanga vizuri, Roho akiingia ndani yako anaweza akabadilisha. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho nikuonyeshe. Unajua kuna watu wanahangaika sana. Kuna binti mmoja Kenya, ushuhuda huu aliushuhudia Papa Clement alipokuja kuhudumu hapa miaka kama 6 imepita. Alisema kuna binti mmoja Kenya, alikuwa ni binti tu kwa kawaida mdogo tu kwa kanisani. Akampenda Mungu sana, akajazwa na Roho Mtakatifu. Hapo sijakuambia Roho Mtakatifu kukupa vipawa. Kuna vipawa ambavyo Roho Mtakatifu akikupa, umaskini unaagana nao. Jumla. Jumla. Sasa watu uvivu. Sasa yule mgeni atakwambia mambo mengi sana. Sasa yule binti akampenda Mungu, yule binti akawa muombaji sana, yule binti akafanikiwa kujazwa na Roho Mtakatifu na kufanikiwa kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Mmoja wapo alipokea vile vipawa vya nguvu kabisa, karama zile tatu. Alipokea imani, akapokea miujiza, akapokea na nini? Na karama za uponyaji. Kwa yule binti, lakini pia akawa na mafunuo, lakini kwao ni maskini. Yule binti alianza kuombea watu mpaka ilibidi hadi shule iliisha, kwa sababu kila siku sasa ikageuka pale nyumbani kwao ni hospitali. Watu wanatolewa kwenye hospitali kubwa wanaletwa pale kuweka mkono tayari. Kwa hiyo akajitengenezea connection, akatengeneza marafiki wengi, na unavyojua kanuni ya urafiki, kanuni ya connection. Haleluya.
Wewe unakuwa hivyo kwa sababu marafiki zako ni sisi hapa hivi tulivyo hapa na wengine unavyoona. Lakini sikia nikwambie sasa, una marafiki ambao ndio wale sasa. Mtu anatembelea gari la milioni 500, gari la milioni 200. Mtu ana maisha yake. Anapokuja kukuona wewe rafiki yako unafikiri inakuwaje? Alafu ni rafiki ambaye ni mtumishi wa Bwana ambaye umemtendea mambo makubwa. Maana Bwana amekutumia wewe kwa uponyaji wake, kwa mambo yake yanaenda sawa. Inakuwaje hapo? Hebu niambie inakuwaje? Hebu sema mwenyewe. Inakuwaje? Hebu sema mwenyewe. Maisha yakabadilika, maisha yakabadilika. Vibaya vibaya mno. Vibaya vibaya mno. Haya mambo huwa yanatokea. Sio lazima, lakini kuna nyakati yanafanyaje? Yanatokea. Kuna mtu mmoja Mungu alimpa hicho kipawa cha kuombea watu, akaenda hospitalini akaombea watu, kuombea watu, kuombea wale walioombewa. Wengine walikuwa na uwezo mkubwa, walipoona wametendewa matendo makubwa, sasa mtumishi wa Mungu tumfanyie nini? Wakamfanyia utaratibu, wakaungana, wakamtafutia gari zuri sana la kifahari sana. Kwa sasa hivi ukienda dukani na hisi unaweza ukafika kwenye milioni 150 au hata 200 kabisa. Zuri, mimi mwenyewe niliona kwa macho yangu. Gari la kifahari. Kuna karama ambazo Mungu akikupa hulali na njaa, kwa sababu zinakuletea marafiki, zinakuletea watu wa karibu na wewe. Hizo haziji hivi hivi, anayezileta ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hizi karama ni kwa wote, kwa kila mtu. Mungu anaweza akakutumia wewe kwa miujiza na ishara. Ndio maana unaona watu hapa mjini wanahangaika na miujiza ya uongo, wanajipigia hela kwa sababu unajua ipo miujiza ya kweli ambayo huwa inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jiandae, jiandae. Naomba sasa tutakuja, tutakuwa tunapita, tunakuja, tunachukua, tunachukua, unarudi unakaa. Unachukua mkate, unachukua nani, unarudi unakaa. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunaleta mkate huu na divai hii mbele zako, uibariki kama ambavyo imeandikwa, usiku ule Bwana ulitoa mkate ukawagawia, ukasema huu ni mwili wako unaomwagika, unaotoa kwa ajili ya ulimwengu, na ukatoa divai ukasema hii ni damu yako inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na ukatuagiza tufanye hivi kwa ukumbusho. Tunakwenda kukumbuka matendo yako makuu na neema yako uliyoitoa miaka iliyopita mingi kwa ajili yetu. Baba, tunapokwenda kushiriki tendo hili jema zuri la baraka, likafanyike baraka kwetu kweli kweli, likazae matunda ya haki na kweli ndani yetu, likatupe maandalizi mazuri ya kujiandaa na siku nzuri ya wiki ijayo kwa ajili ya tukio la kipekee tunaotarajia kuwa nalo na kupokea nguvu zako tena. Tunajua zipo ndani yetu, lakini utaendelea kuziongeza tena na tena ili tuzidi kufurika na kufurika tukiwa katika maandalizi haya. Mungu, naomba ukatutie nguvu na ukae pamoja nasi. Tunakabidhi tukio hili mbele zako kwa utukufu wako, tunaomba na kushukuru. Amen. Basi tunaanza moja moja, unakuja unachukua, unarudi. Twende haraka haraka.
Sioshwi dhambi